So wakati Lil Wayne anajaribu kupushi wasanii wake wa Young Man, anajaribu kumpushi Drake, anampushi Nicki Minaj, anampushi Tyga, Jay-Z akaja bwana, yo Lil Wayne, hauhitaji msaada wowote, inaweza nisikusign lakini hauhitaji msaada. So Lil Wayne akaingia deal na Jay-Z na alipewa USD milioni 50 ambazo zilimpush kwenye kupush wasanii wake. Na kitendo cha Lil Wayne kusaidiwa ni kitendo ambacho kilimkwaza Birdman, kwa sababu kumbuka kwamba Lil Wayne alikuwa ni msanii wake na Jay-Z ameingia pale kuweka mikono yake. Na connect dot hapo kwa sababu kama unakumbuka tweet ya Nicki Minaj ambayo nimekuonyesha, Nicki Minaj anasema kwamba Jay-Z anamchukia Birdman, anamchukia Nicki Minaj, anamchukia Drake, hajamtaja Lil Wayne. Kitendo cha Jay-Z kumsaidia Lil Wayne kilimuudhi Birdman. Jay-Z ni mshikaji ambaye inaweza asikusign lakini akakusaidia kwenye management. So wapo wasanii ambao Jay-Z kawasaidia kwenye management. Hapa mmoja ambaye ilikuwa ni open sana ni Megan Thee Stallion. Kama unavyojua Megan Thee Stallion ni mwanamuziki ambaye anafanya vizuri na kwa sasa hivi unaweza kumterm kama best female rap, no? Kuna mtakao pingana na mimi, kuna mtakao kubaliana na mimi, whatever. But unaweza ukamtemu hivyo, lakini Jay-Z ndiyo aliingiza mkono wake na kumsupport Megan. So Nicki Minaj akawa na feel kwamba Jay-Z anamsaidia Megan Thee Stallion ili kumshusha yeye kwenye number 1 spot ambayo ana claim kwamba yeye ndio namba 1. Kama tunavyojua kwamba Nicki Minaj na Cardi B ndio huwaga wanawekwa kwenye kategori moja sana sana, lakini Megan Thee Stallion ndani ya muda mfupi alikuja na amefanikiwa kufanya mambo makubwa na kushinda tuzo kubwa akiwepo na Cardi B pamoja na Nicki Minaj. Alifanikiwa kuwapiga kwenye tunzo mbalimbali. Hii ikampiss off sana Nicki Minaj.